Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Nataka nitoe salamu niwape hao ambao wanajifanya wanataka kupita tarehe 27 kuwahamasisha wananchi waende wakapige kura za hapana. Waambie hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho mbaya. Kama ungekuwa una uwezo ungesimamisha mgombea, lakini mgombea umemtia kwa pani, alafu unataka kuwaambia wenzako wakapiga kura za hapana. Hiyo ni roho mbaya, na watu wa Kifesa sio wajinga kiasi hiko, tutaenda kukipigia Chama cha Mapinduzi. Aliyepewa kapewa. Lakini hapa naomba niongee na wananchi wenzangu na ndugu zangu wa Handeni. Tunaposema muendelee kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi, tunamaanisha kwa sababu vyama hivi vingine havina sera, havina hoja na havina lengo la kumkomboa mwananchi wa Handeni. Nimekuja kumnadi ndugu yangu moja kwa moja mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini ndani yake yupo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya amekuja kumwombea kura mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sambamba na hilo, wapo waheshimiwa madiwani wamekuja kumwombea kura mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba atakapopata fursa ya kuongoza, anao ushirikiano kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa na taifa. Lakini watu wa Chanika, watu wa Kifesa, nitawashangaa sana kama atatokea hata mtu mmoja kwenda kuweka kura ya hapana kwa moja kwa moja. Moja kwa moja ni miongoni mwa wenye viti vijana waliojipambanua kutetea na kupigania jamii yao. Sasa watu wa Handeni mna bahati, watu wa Chanika mna bahati, kwa sababu diwani wenu ni wa CCM, mbunge wenu ni wa CCM na rais ni wa CCM. Wapeni viongozi wa CCM waende wakatengeneze cheni nzuri ya mawasiliano kwa ajili ya kuleta maendeleo katika Handeni yetu.
Lakini kazi hii anayoifanya Mheshimiwa Rais ni chachu inayopelekwa na mlezi wetu. Kwa hiyo kila tunapotoa changamoto hapa, mlezi wetu amekuwa akizichukua na kumfikishia rais, kwa sababu katika mkoa uliobahatika kupata mlezi bora, mimi nasema Tanga tumebahatika sana. Naomba tupigie makofi. Sasa nini cha kufanya ndugu zangu? Kama utajumlisha chaguzi wote wa viongozi ambao tutakuwa nao Novemba 27 mwaka huu, ili tuweze kumfanyia kazi nzuri na kuonyesha malezi yake aliyotukuka mlezi wetu, lazima tushinde uchaguzi huo kwa 100%.
Twende tukawe wawakilishi wa kuwasaidia watoto yatima, wajane, wazee, watu wa kaya maskini wasiojiweza, watu wenye matatizo na shida mbalimbali ambazo zinahitaji kiongozi asimame mbele. Haya ndiyo maelekezo. Tusiende kuwa viongozi wa watu fulani, ima wa matajiri au wa watu maarufu. Maelekezo ya chama ni sisi twende tukawe suluhisho kwenye shida na kero za wananchi. Karibuni sana msemaji wa timu hii ambayo ni mtetezi wa mama. Karibu.
Jukumu au malengo makubwa ya mtetezi wa mama katika kumtetea mama, lazima tuzungumzie mazuri yake ambayo mpaka sasa hivi yanazidi kuonekana. Lakini tukizungumzia mama hatuwezi kumwacha mtoto, kwa sababu kama tunavyojua kauli mbiu sasa hivi iliyopo ni kuzungumza juu ya mama, kumsaidia, lakini pia kumsaidia mtoto. Tunaona kwamba mambo mengi yanazidi kufanyika, mambo mazuri yanazidi kufanyika. Kwa hiyo kupitia taasisi hii na sisi tumeona kwamba ni vyema tusimame tuzungumzie wajibu wa mama, lakini bila kuacha kumtetea mtoto. Masuala ya maji imekuwa ni shida. Siku najiuliza baba kwamba alikuwa kwenye maji kweli au alikuwa wapi? Sasa kwa sasa hivi kupitia mama yetu Mama Samia, bila kusahau wale wengine ambao amewaweka kule chini ambao wanafanya kazi kwa niaba yake, tunaona kabisa kwamba changamoto hii imezidi kupungua. Tupo kwenye mtaa wetu, Bahati nzuri nimesikia anayegombea kwenye mtaa huu ni balozi wa maji. Tunaweza tukapata kwamba kwa namna gani wale walioko chini wanavyozidi kufanya nini, kupromoti pamoja na kuendeleza vile vitu ambavyo mama anavifanya. Kwa hiyo sisi tuko hapa, lengo ni kuzidi kuomba wakina mama tujiunge na watu wote, tujiunge kwenye kutetea hii taasisi ambayo inamzungumzia mama. Wengi sana tunaweza tukashindwa kuyazungumzia, lakini tunaweza tukaona mahospitali mengi yamejengwa, visima vingi vinazidi kujengwa, watu nasikia kwenye mtaa huu pia wamepata bima za afya. Mungu atupe nini jamani? Hayo yote ni kwa sababu ya kina mama. Kwa mama pia yule ambaye yuko mbele kule kama kiongozi mkuu wa nchi yetu, lakini bila kusahau kwamba hao wako chini huku ambao wanatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo sisi tupo si kwa ajili ya kampeni, lakini sisi tupo kwa ajili ya kuwazidi kuwahamasisha kwamba tuchague viongozi wale ambao wataweza kwenda pamoja na mama kasi ambayo anaenda nayo.
Mtetezi wa mama Samia anatosha, tumaini la Watanzania wote, mitano tena kwa maendeleo endelevu, kazi iendelee.